Ni majibu ya Daniel ndiyo yaliwashawishi baba na mama yake Diana wamlazimishe binti yao kuomba talaka. Walimuita Diana na kumwambia,
Mwambie huyo mwaname wako akupe talaka, utafute mwaname mwingine mnayeendana. Huyu mzembe na mnyonyaji sisi hapa hatumtaki. Wewe mwanaume gani hapendi kufanya kazi?
Anashinda amelala tu.
alisema baba yake Diana. Lakini Diana aliwajibu na kusema.
Lakini baba, mbona huwa anasaidia kufanya kazi mbalimbali za hapa nyumbani?
Baba yake aliongea kwa msimamo na kusema.
Hapa wapo wafanyakazi wanaofanya kazi za hapa nyumbani, tunataka yeye afanye kazi za kuingiza pesa.
Diana siku zote alikuwa akijaribu kumtetea mumewe kwa vile alimpenda sana, lakini ukweli ni kuwa hata yeye alitamani sana mumewe afanye kazi na awe na maisha fulani yenye muonekano. Kampuni kubwa ya utangazaji julikanayo kama Damian Media Group iliyokuwa ikimilikiwa na marehemu mzee Damian Masabo, ambaye pia alikuwa ndiye mwenyekiti mkuu wa bodi ya wakurugenzi kabla ya kifo chake, ilipitia wakati mgumu sana wa kifedha baada ya kupoteza wateja wao wengi, hivyo kuingia katika kipindi kigumu sana kifedha. Hali hiyo ilitokea miaka michache baada ya kifo cha mzee Damian, ambapo sasa walianza kushindwa hata kulipa mishahara ya wafanyakazi, kwani kampuni ilikuwa haiingizi pesa zaidi ya kutoa. Ndugu wa mzee Damian Masabo waliobaki kuiendesha kampuni hiyo baada ya kifo cha mzee huyo walionekana kushindwa kabisa kuiendesha kampuni hiyo kubwa, hivyo lawama zote zikamwangukia mkurugenzi mtendaji Diana, mke wa Daniel, kuwa ameshindwa kabisa kuiendesha kampuni hiyo na kuitia hasara ya mabilioni ya fedha. Bodi ya wakurugenzi iliandaa kikao kwa ajili ya kujadili swala hilo kwa kina ili kuweza kupata ufumbuzi wa nini kifanyike kunusuru kampuni hiyo, ikiwemo kuweza kulipa madeni inayodaiwa. Siku kadhaa kabla ya kikao hicho, Diana aliamka asubuhi mapema kama kawaida yake, akajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Baada ya maandalizi, alitoka na kujipakia ndani ya gari lake ili aanze safari, lakini kila alipojaribu kuliwasha gari liligoma kuwaka na muda ulikuwa unazidi kwenda. Daniel alitoka kwenda kulikagua gari la mkewe, ikaonekana lina tatizo ambalo haliwezi kutatuliwa kwa muda mfupi, bali apatikane fundi. Gari jingine alitoka nalo baba yake Diana, hivyo kukawa hakuna namna ya kufanya ili Diana aweze kufika kazini mapema. Kuona hivyo, Daniel akachukua pikipiki yake ambayo huwa siku zote anaitumia kwenye mizunguko yake, akampakia mkewe na kumwaisha ofisini asije akachelewa. Alimfikisha muda sahihi ambao wafanyakazi wengine pia walikuwa bado wanaingia pale ofisini, na walipomuona mkurugenzi wao analetwa na pikipiki, wengi wao walisimama kutazama na minong'ono ya hapa na pale ikaanza. Wengi walikuwa wakimkejeli Daniel kwa muonekano wake, kwani kwa mavazi na usafiri wake havikufanania kabisa na mwanaume anayetakiwa kuishi na Diana. Wengi walikuwa wakiulizana ni kitu gani Diana alimpendea Daniel. Ilikuwa ni minong'ono ya chini kwa chini isiyosikika, lakini Daniel na Diana walifahamu kuwa minong'ono ile iliwahusu wao. Kabla hata hawajaagana, alitokea kijana mtanashati na mwenye maringo aitwaye Justin na kuja kumsalimia Diana akisema.
Habari yako mrembo Diana.
Alifanya hivyo kisha akageuka kumtazama Daniel kama aliyetaka kuona Daniel atafanya nini. Lakini Daniel alikuwa kimya na Justin aliendelea na kusema, leo umeletwa na kitu gani hiki?
Unawezaje mrembo kama wewe kupanda kidude kama hiki?
Aliongea Justin kwa maringo. Diana hakujibu neno zaidi ya kumtazama, kisha akageuka kumtazama mumewe Daniel kama aliyetaka kujua atareact vipi. Lakini Daniel alikuwa akitabasamu tu bila kufanya jambo jingine. Na ndipo Justin aliendelea na kusema.
Sikia kaka, huyu ni mrembo anayetakiwa kuletwa hapa ndani ya magari kama Lamborghini na mengine ya kifahari, sio tukutuku.
Justin aliendelea kuongea tena kwa sauti iliyowafanya wafanyakazi wengine waliokuwa bado wakiwakodolea wacheke. Na wala hakuishia hapo, aliendelea kusema.
Alafu mtu mwenyewe aliyekuleta mrembo hamuendani naye kabisa.
Mara hii Diana alimkazia macho kama hakufurahishwa na alichokuwa anakifanya. Akasema.
Unajua unayemzungumzia ni mume wangu na yuko hapa anakusikia.
Alisema Diana, lakini Justin alimjibu kwa maringo na kusema.
Najua vizuri. Anyway, nisisahau, nimekuletea zawadi nzuri.
Kumvalisha mwenyewe, kisha akamwambia, Diana, wewe ni dhahabu. Kama kuna mtu hajaona basi sisi wengine tumekuona. Watu wote waliokuwa wakiwatazama walijikuta wakiongea kwa pamoja. Wow! Daniel hakuongea kitu zaidi ya kutabasamu tu. Hata pale ambapo mkewe alipatwa na hofu, yeye hakuonyesha kujali. Na Justin akaendelea kwa kusema, anyway, muda unakwenda, kazi zinatusubiri ofisini.
Aliongea tena Justin na kumshika Diana mkono akimwongoza kuingia ndani ya jengo la ofisi. Diana aliongozana na Justin wakimwacha Daniel akiendelea kuwatazama kwa tabasamu. Baadaye kidogo aliiwasha pikipiki yake akarudi nyumbani huku akimtafakari sana Justin. Usikose kujua ni nini kitaendelea katika sehemu ifuatayo, lakini pia usikose kusubscribe ili kila sehemu nayoiweka kufikia kwa wakati. Mimi ni Director Mo.